Ombi langu ndugu Waislamu ni kwamba tudumishe amani tuliyokuwa nayo. Amani hii ni muhimu sana kwa maendeleo. Maendeleo hayawezi kupatikana bila ya kuwa na amani. Na mara nyingi kwa tabia ya binadamu, ukiwa unalo jambo hulithamini mpaka likutoke. Sisi hatuna haja ya kusubiri kwanza amani itutoke alafu ndo tuitafute tena, la. Kwa sababu kwa kweli dunia sasa hivi ni kama kijiji, yanayotokea kwa wenzetu tunayaona kila siku.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipokuwa akitoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi mara tu baada ya sala ya Ijumaa katika msikiti wa Ijumaa Bwejuu, mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi akatumia fursa hiyo kuwaomba wananchi kwa kila mmoja kwa nafasi yake aliyonayo kuendelea kumwombea dua ili aweze kuongoza kwa haki.
Uongozi ni dhima. Yale yote ambayo tuliahidi kwa watu tunapaswa kuyatekeleza. Mniombee dua nyingi, Mwenyezi Mungu aniwezeshe katika kuiongoza nchi yetu kwa haki. Mwenyezi Mungu aniwezeshe kuiongoza nchi yetu tupate maendeleo tuliyoyakusudia.
Mapema akisoma hutuba ya sala ya Ijumaa, Sheikh Mwinyi Mbaruk ameeleza haja kwa wananchi wote kuendeleza amani, umoja na mshikamano.
Iwapo kama waja wote watakuwa kitu kimoja, wakaacha yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza na wakatekeleza yale yote walioamrishwa, basi hakika watakuwa ni miongoni mwa waja ambao kwamba walifuzu. Ni ucha Mungu, uhuru wa kila mmoja, usalama, lakini pia na amani baina ya jamii ya watu wote.
Mara tu baada ya sala ya Ijumaa, waumini wa msikiti huo wakaeleza kufarajika kwao kwa uamuzi wa Alhaji Dr. Mwinyi wa kwenda kusali nao pamoja sala ya Ijumaa katika msikiti wao.
Tushukuruni sana kiongozi wetu huyu, sote tunamjua azima yake nzuri kwa kuleta maendeleo hususan kwa watu wa chini.
Baada ya sala hiyo ya Ijumaa, Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi akaungana na ndugu jamaa na marafiki katika msiba wa Bi Zainab Makame Pandu, dada wa mzee Musa Makame Pandu maarufu Dere, hapo hapo kijijini kwao Bwejuu.
Ya kukupeni pole. Mwenyezi Mungu akupeni subira. Tumuombee maiti wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema inshallah. Tuko pamoja na nyie katika msiba huu. Asanteni sana.
Asante baba, Mungu akujalie salama. Asante baba.
Baadaye Alhaji Dr. Mwinyi kwa nyakati tofauti alikwenda kumjulia hali waziri kiongozi mstaafu Shamsi Vuai Nahodha nyumbani kwake Chukwani, mkoa wa Mjini Magharibi, pamoja na mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi eneo la Mazizini Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.